Tuje kwenye magari sasa, sehemu ambayo wewe ndio unahusika nayo na branding na nini. Baadhi ya comment ambazo nimeziona jana, watu wanasema walikuwa wanadhani kwamba yale magari ni mabovu the way ambavyo yapo, lakini wakashangaa yanaingia rodi, yanafanya kazi na nini. Niambie ugumu gani ambao umeupata kwenye kubrand yale magari kuonekana vile ambavyo yameonekana?
Ugumu mkubwa sana. Ujue tushazoea kupimp magari kutoka mabovu kwenda mazima.
Kuna mazima.
Sasa hebu imagine ulipimp kutoka upya liwe bovu. Tumepata changamoto kubwa sana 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 sana.
Nakuelewa.
Yeah.
Kutoka umezoea kutengeneza magari yakiwa mabovu kwenda mazima, sasa unachukua gari zima kuleta kwenye ubovu.
Kwenye ubovu unaona jinsi ilivyo ngumu hapo. Yani ngumu sana, lakini tumepambana, tumehakikisha kila mtu kafurahi. Before hata hatujaenda kwenye Simba Day, watu ambao wameziona gari waliweza kutupa nguvu kusema kwa hapa mmetisha, haida hapa mmetisha.
Okay. Sawa. Raida, umetuambia hapa gharama na nini, yani investment ambayo imefanyika jana ni kubwa sana, lakini hujatutajia numbers, digit ngapi pale, yani ukiangalia kwa namna, kwa sababu wewe ndio muhusika mkuu na imani uko unatumia mzigo bwana, fanya hivi, kuna kitu fulani kimepungua, ongezea hiki na nini. Budget ilikuwa
Ujue kama anavyosema kwamba tulichukua idea kwenye Mad Max. Sasa tuliiga idea zote yani. Umeona labda kuna mtu wa makeup ni wa makeup tu anadili na watu, kuna mtu wa mavazi ni wa mavazi tu, kuna mtu wa magari ni wa magari tu, sijui kuna mtu wa sticker ni wa sticker tu, hivyo. Kwa kila mtu akawa na bajeti yake. Kwa hiyo yeye anaenda bana anapeleka invoice yake pale, anapewa bajeti yake hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye bajeti ya magari. Kwa hiyo kwa jinsi tu nilivyokuwa naona invoice zinavyoenda, na nikiangalia na pesa ambayo mimi nimelipwa nikaona hivyo, lakini siwezi kujua total ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana.
nyingi sana. Mimi naomba niambie kile kipande ambacho Mbosso kilitrendi kabla hata hii video haijakamilika, kama aliteleza hivi, na kwenye ile video nimekiona kwamba pale alikuwa anataka kuruka na nini, kuna hiyo pia umehusika,
Yeah, yani tumehusika, yani clip nzima tumeshoot siku zote, tunashoot yote, tumehusika kila sehemu, lakini kile kipande ilikuwa ni kwenye meli pale. Yeah, alikuwa anakimbia kwenye meli ili aweze kuruka. Baada ya mazombi ya kuwa amemkimbiza amekosa sehemu pa kukimbilia, kwa hiyo ikabidi aruke kwenye maji. Sasa wakati anakimbia kwenda kuruka kwenye maji, mara ya kwanza aliruka vizuri, lakini mara ya pili director akasema ile clip mbona kama haijakaa vizuri, arudie. Sasa wakati anarudia, kumbuka tayari alikuwa na maji, kwa hiyo aliteleza pale, badala ya kuruka akateleza, ndo kile kipande kikawa kimetrend. Yeah.
lakini hakuumia pale.
Aliumia mguu kidogo, lakini unajua ni kitu alikuwa amekamia, hii alikuwa ameikamia kweli kweli. Kwa hiyo hata maumivu hakujali, alitakiwa
Okay.
hakujali maumivu.
Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema oh, si alipotoka anamfanyia fitna, si wamemroga na nini, kabla hata hatujajua kama ni inahusiana hii clip ya Simba Day. Wewe kama muhusika ulikuwepo pale, zile taharuki ulikuwa unaziona, nafikiri ulikuwa una take gani hapo?
Nafikiri katika kazi zote changamoto zinakuwepo, lakini katika tumeshoot kuna changamoto nyingi zimetokea, lakini kwa kuwa ile ndio ile trend, ndio maana inaonekana ile ndio changamoto, lakini changamoto nyingi ambazo tumepitia tangu tumeanza kushoot. Ujue tulikuwa jangwani huko, yani tuna changamoto nyingi sana ambazo tumepitia, magari yameharibika, magari yamegongana, umeona. Lakini pia hizo ni hasara ambazo anatakiwa azilipe yeye. Ndio maana mara kwanza nilikuwa nakwambia ni gharama nyingi, nikianza kuunganisha matukio zimetumika, ni nyingi sana kwenye hii product.
Okay. Raida, wewe ulikuwepo pale na tukio, mimi naomba uniambie kwa ule mtelezo ambao aliuteleza bwana Mbosso, ni si kawaida tu au ukiangalia mwenyewe unasema mbona kama hapa kuna mkono wa mtu?
Pale ni kawaida, ni kawaida.
Kawaida.
Kwa sababu alikuwa na maji.
Okay.
Sasa katika kukimbia pale akawa kateleza bahati mbaya akaanguka.
Okay. So kwa mtu ambaye pengine anatamani kuja kupata theme kama hii hapa ambayo umemtengenezea Mbosso, inaiona hapa, kuna namna inabidi afanye sasa, eh?
Yeah, umeona kama hapo ndo alikuwa anakimbia kwenda kwenye kuruka kwenye maji.
Anaenda kuruka sasa pale.
Sasa hii ni ile clip ya before ya kwanza ambayo ndo alifanya akawa amefanikiwa, lakini alivyorudia ya pili ndo akateleza. Umeona ile clip ilikuwa ni kama hiyo.
Hiyo.
Kwa alivyorudia mara ya pili ndo akateleza akawa ameumia. Kwa hiyo ile ka trend.
Kwa baada ya kuingia kwenye maji akawa ametokezea huko, amepita chini kwa chini ametokezea huko. Sasa kujua kama mazombi bado wanamfuatilia mpaka huko, basi akaya anajua yuko free tu, akaenda kunawa kwenye maji.
Yeah.
Kumbe baada ya kunawa kwenye maji mazombi waishamzingira, ajue.
Do. Bana ndio inaonekana hapo.
Yeah. Hapo ananawa, iza kunawa mazombi akawa ameshamzingira. Ona nyundo hiyo.
Do.
Nyundo ina kilo 50.
Do. Noma sana. Sawa.
Baada ya kugeuka kapigwa nyundo moja.
Kwa hiki ambacho amekifanya Mbosso, sawa, tunasema amekopi na kupaste kutoka kwenye movie ya Mad Max, lakini kwa creativity aliyojaribu kuifanya na investment aliyoiweka, noma. Wewe unawaambia nini wasanii wengine ambao wanafanya show lakini hawafanyi creativity kama hizi hapa ambazo ameionyesha Mbosso, na ukizingatia yani gharama ambazo umesema zimetumika humo ndani, ndo kinanipa mashaka zaidi kwamba ataweza kweli hao wengine.
Ya, nafikiri huo ndo ukubwa wenyewe. Kwa hiyo mpaka mtu kakubali kutia gharama hivi, kuna kitu ambacho amelenga, umeona. Lakini ukiangalia sio rahisi mtu kuweza kutia gharama zaidi hata ya pesa anayolipwa kwenye show. Umeona? Pesa anayolipwa kwenye show alafu yeye anatengeneza clip tu zaidi ya pesa hiyo anayolipwa kwenye show. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukiangalia ni wachache sana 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 ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa Tanzania yetu hapa, yeah, wachache sana.
Unajua umeanzia kwenye movie ujue, Raida. Mimi nakuangalia tu. Wewe tengeneza taharuki. Umeanzia kwenye movie kwamba hakuna movie ambayo inaweza ikafikia budget ya hiki.
Yeah, ni kweli. Kweli budget ni kubwa sana. Sio angalia hayo magari, si unaona? Budget ni kubwa. Hawa watu hawa wanalipwa, nafikiri mmoja analipwa shilingi ngapi kwa siku?
Bajaji.
Na tumefanya siku ngapi? Ni budget ni kubwa sana ambayo kwa msanii sio rahisi kuweza kufanya kitu kama hicho.
No. Na location kama mgodini ilikuwa wapi?
Ya, ni sehemu moja huko tulienda kijijini huko Kibada mwisho kule.
Kibada, mlienda hadi Kibada? Kigamboni hapo.
Unapita Kigamboni mwisho kule kuna sehemu ndio imekaa kama hivyo.
Do.
Umeona?
Kweli, yani hapo sasa ndio imetengeneza ile picha ya ile movie ya Mad Max
Yeah, Mad Max kabisa. Hebu angalia hayo magari. Hiyo umeona hiyo crane hiyo? Hiyo ambayo imedesigniwa kumweka Mbosso hapo. Umeona? Hiyo crane kwa siku milioni 3 kwa siku.
kwa siku. Do.
Kwa siku milioni 3. Sasa milioni 3 hiyo tuna siku nayo ngapi? Hiyo ndio ilikuwa kama main character. Umeona? Kwa hiyo tumekaa nayo hiyo zaidi ya kama inakaribia mwezi kuanza kuitengeneza, kuidecorate. Kwa hiyo siku zote ilikuwa inalipwa tu, inalipwa. Hiyo nimekwambia gari moja tu. Angalia kuna gari ngapi, hadi kuna semi hapo, kuna nini.
Noma.
Kwa hiyo sio poa yani. Hapo pia ilikuwa kwenye train nafikiri hapo.
Hapo ndo wanakimbizwa.
Anakimbizwa kwenye train. Tumetoka hapo tumeenda tena kwenye meli. Yeah.
Ukipiga story na Mbosso baada ya hii kufanyika sana, najua kitu ambacho kwa kinaumiza kichwa sana ni hii lilipite likamilike, kwa sababu umetumia kama hivyo ndani ya siku 10, wewe siku 6 hujalala na nini. Ukiongea na Mbosso anakuambia nini kwa hii kazi ambayo umemfanyia?
Kikubwa ame appreciate sana sana sana. Yeah, yani kaniambia Laida, yeah, kaninyanyulia mikono, yani ka appreciate sana na anarudia kila mara kila mara. Nafikiri hata kama atafanya interview zake mtaona ana appreciate sana, na mimi kitu ambacho kimenipa nguvu yani zaidi hata hela alizonipa. Lakini ku appreciate kwa sababu ni kitu ambacho nimefanya kutumia nguvu zangu zote.
Umewekeza energy ya kutosha.
Ingiza energy ya kutosha.
Sawa. Wewe umekataa bana kututajia bajeti ambayo Mbosso kaekeza, basi naomba tuambie hata wewe kibunda ambacho Mbosso amekupa hii kazi kuanzia imeanza mpaka hapa ilipofika.
Hiyo si ofisi sasa. Kwa mimi kama mimi sili ya ofisi. Mimi pia siwezi nika budget yote, lakini kuna ile mtazamo ukiangalia yale inavyotoka unajua. Ndio maana mimi nikajisemea mimi kama mimi sijaona movie ambayo imeingiza gharama ya kwa Bongo. Sijaona.
Unajua huko maproducer kina nani watakumind huko.
Hiyo ni ukweli, wanajua na wenyewe wanaona, wanajua. Kwa hiyo kama producer tu akiona tu hivi clip, anajua hata hii inaweza ikafika bajeti fulani fulani kama ni mzoefu. Kwa hiyo anajua anachokisema hichi kweli ni kweli. Kwa hata akilinganisha tu hii video na hii video tushai kushoot sisi, hii iko juu. Kwa hiyo anaangalia tu vitu ambavyo vimetumika.
Kwa hiyo tuite movie kabisa.
Yeah, so poa. Watu kama 300 kuwalisha kila siku, ndani ya hizo siku walipe kila siku. Sio poa ndugu yangu.
Hizo nani makeup za maungaunga si nini.
Sio poa, sio poa.
Magari bana kweli sio poa.
Umeona hapo?
Da.
Bwana sikilizeni nyie mama.
Unaona kama kuna baadhi ya sehemu kama hizo zimeletwa grader zikachimba ili kutengeneza muonekano kama huo.
We, kumbe kuna gari zilichimba tena?
Zimechimba, si ndio maana nakwambia ni sio poa. Kuna grader zimetengeneza barabara, maana hapa hapapitiki, si unaona mawe mawe, hamna barabara. Lakini grader zimetoa, zimetengeneza barabara, zimechimba ili tuweze kupata muonekano kama huo.
Du. Eh bwana.
Kwa hiyo sio poa yani ninachokwambia.
Eh bwana, maproducer wa movie, kazi mnayo. Mbosso katengeneza movie tu ya dakika kama 3-5 hivi, lakini gharama zake ni series yako nzima unashuti mwaka mzima.
Dakika 3.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Raida hapo.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Sawa Raida. Basi kwa wale ambao wanataka kupata labda wapate huduma kama hizi, labda kama sio hizi pia labda kuja kutengeneza magari yao, rangi na nini, wanakupataje Raida?
E bana, si tunapatikana Magomeni, Dar es Salaam, Popo Bawa pale kuna gereji yetu kubwa sana inaitwa Raida Car Painting and Upgrade. Sisi ni mabingwa wa ku upgrade magari na kupaka rangi za magari, na magari yakipata ajali sisi tunarudisha katika muonekano wake. Ya, tunapatikana Magomeni Popo Bawa. Lakini pia kwa namba ya simu ni 0718 07 93 62. Ya, unaweza kutupata kama una gari yako inatakiwa ifanyiwe repair hivyo. Lakini pia kwa watu wengine ambao wanataka zims kama hizi au kufanyiwa product kama hii tumeifanya, pia mnaweza mkatutafuta tukawapata ushauri, maana tuna experience sana na jinsi ya kuwa design magari. Yeah.
Wakibunda pia waandae.
Yeah, kama wakiruhusu kufanya kazi waandae kibunda tutasha.
Bana, pamoja sana Raida.
Na asante sana.